Unaonaje nikashuka hapo? Mtanichapa. Kuna mtu asiponielewa mpaka aingie kaburini hata elewa ni neno. Lakini kuna saa upendo. Wachungaji. Sasa ni Mungu. Kuna upendo wa Halo. Upendo nini? Wa kimungu. Unaitwa upendo wa agape. Uwe na nani, umesimama na nani, Mungu ana upendo wako na yeye. Somo langu linasema jilishe maneno ya imani. Ni wiki yetu. Namna ya kujilisha maneno ya imani, au najilisha kile nachokihisi kwenye maisha yangu, nachokipenda kwenye maisha yangu, kisitoke nje na sentensi ya utukufu. Hata kama kuna kinachotokea, nina jaribu zito, lakini sitalilazimisha kinywa changu kiseme, bali mimi nimetunza maneno ya imani.
Amina.
Na saa ingine hata kama jaribu lako ni kubwa, hata kama una mzigo mzito, jifunze kujilisha maneno ya imani. Sawa? Hey, sitasema shida yake, analazimisha nimwongee yeye, simsemi. Mimi nimejilisha maneno ya imani. Ikiwa tu ndio nimebarikiwa sana.
Amina.
Ikiwa nimebarikiwa. Ikiwa utasema hebu nitoe yale matatizo. Ongea kwa ujasiri. Hebu nitoe hizo shida. Hebu nisiongee aibu.
Hebu nisiongee aibu.
Sema naongea maneno ya imani.
Naongea maneno ya imani.
Good. Yaani hata kama nauma mgongo mzee, siongee habari za nini? Za mgongo. Nachokijua kuna hela yangu imedondoka, nilikuwa nataka kuiokoa.
Kuiokota.
Usikubali aseme una shida mgongoni. Mimi nimejifunza kuongea maneno ya
imani. Amina.
Siongei adui yangu anavyotaka, bali nitamlazimisha adui. Shida haoni shida, anaona mke wangu amejifungua, akiamua sina hata mtoe, lakini Yusufu asema hakuna, sitaongea njaa, sioni miaka 7 ya njaa na mna shibe. Wanaona sijui nitampa nini, lakini Yusufu anasema mimi naona shibe, mimi naona kushiba. Yaani mtoto amekuja na baraka za kutosha. Mbona mtoto uko nyumbani? Mtoto wangu anasafiri kwenda Ngorongoro. Kwa hiyo mtoto wangu hajafukuzwa ada. Mtoto wangu amekuja nimwombee kwanza, alafu aelekee wapi? Wataisoma namba. Sitaongea kama unavyotaka niongee. Mbona mtoto wangu hajaenda shule? No. Mtoto wangu anaenda. Lakini kwa sasa yupo anaandaliwa. Amekuja nimtengenezee nyama choma, yani kuku choma. Anakuja kumtengenezea choma kuku ili asafiri aelekee wapi? Serengeti. Lakini mtoto yule ameondolewa shule kwa sababu hana ada. Lakini watasubiri niseme, lakini sitasema kwa sababu Bwana amenipa maneno ya imani, amenilisha maneno ya imani. Ninatamka kwa imani, ninayasema kwa imani, nayapiga mihuri kwa imani. Kwa nini? Adui yangu anasubiri niropoke, lakini Bwana ameniwekea mngojezi kinywani mwangu. Bila shaka nitasema nilikuwa nimevaa bukta, nataka nikimbie, akanibembeleza akaniambia nisiende. Jifunze maneno ya imani. Na maneno ya imani humuinua mnyonge kutoka chini kumpandisha juu. Kwa nini? Hata kama sina kitu, lakini kwa imani baadaye ninakopesha. Nisaidie kuongea na jirani yako. Mwambie hao wanaokuinda, piga wagaragaza.
Hapa. Piga wagaragaza. Kesho nakuta umevaa buti. Unaenda kuanza nyumba nyingine. Hata kama huna nauli, mwambie nataka nifanye mazoezi. Huko naelekea mjini. Hakuna aibu. Nimejifunza maneno ya alinikwaza, lakini simuonyeshi alinikwaza. Nataka nimuonyeshe uliteleza, maana hapa ni kisiki cha simuonyeshe. Umia nafsini mwako, lakini uso wako ukisema ninasonga. Umia, lakini usikubali maumivu, majeraha ya kuingia. Unanipiga huku uso wangu ukisema ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda. Alafu akija unamwambia ametenda. Moyoni naumia, lakini kwenye uso akiniangalia naiona kesho yenye baraka, naiona kesho yenye utukufu. Zuia matokeo ya mtesi wako yasiingie ndani. Bali mwenye imani anaitengeneza nyumba yake kwa uso. Sitaonyesha udhaifu wa aina yoyote, sitaonyesha kushindwa kwa aina yoyote. Maneno ya Timotheo anasema wakadumu katika fundisho na wakijiliza, yani wanajizoesha maneno ya nini? Ya imani. Yani imani sio inakuja kwa Roho Mtakatifu. Imani ni kujizoesha, yani unalazimisha niongee, nitaongea, nitasema, hata kama wanioni nitasema Bwana amenitendea. Hata kama kuna wanavyoviona, waambie watoto wangu wanadeka. Nini? Alikuwa amelala njiani, lakini najua Yesu atamuokoa baadaye. Amen. Sasa hapa akasema kwenye Mithali, sio somo langu. Mungu akasema tengeneza kazi yako huko nje. Hebu kila mtu aseme tengeneza jina lako huko nje. Tengeneza jina lako huko nje. Sijakusikia. Tengeneza jina lako huko nje. Hayo maneno ni Suleimani anaongea kwenye kitabu cha Mithali kwamba tengeneza kazi yako huko nje. Maanake kazi haitauziwa kiurahisi. Ilazimisha kazi yako Mombasa waitafute. Lazimisha ofisi yako atoke mteja mpya wa ng'ambo, anakuulizia kwa jinsi unavyotrend. Anakutamani kwa ule msimamo. Yaani mwenye msimamo anamkatisha tamaa mtesi. Haleluya. Kwa kule nje wakati wanakuchafua, tengeneza hilo jina. Sitaenda kama wanavyosema, sitatajwa kama wanavyotaja. Wamenichafua sawa, lakini kule nje kuna watu wanasema natamani kwenda kwa mzee Christopher. Hivyo yani usije ukaa kama mtesi wako anavyotaka. Umenyong'onyea. Ya nini? Tengeneza jina lako. Tengeneza jina. Mtu mmoja aseme natengeneza uwepo wangu mahali popote. Usiongee kama aliyeshindwa, ongea kama mshindi. Sema kila nitakapokaa napatengeneza. Timotheo, sio somo langu. Anasema aibusu midomo atwaye jawabu la haki. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Hilo somo nitakuja nalo wiki ijayo, mje kwa wingi. Alafu tengeneze maisha ya mikono yetu, kazi yetu, ofisi yetu, alafu uone kama dunia haijakubusu. Mwa, mwa, mwa. Twende Timotheo wa kwanza mlango wa 4, tutaanza tuanze wa 5 ili tutafute wale wavivu kazi yao, alafu tuje kwa wale wanaojilisha maneno ya imani. Twende Timotheo wa kwanza mlango wa 5. Kama unaandika somo langu la leo, andika somo linalosema jilishe.